Yes. Semaji la Kafu ndani ya mchezo wa Kafu, ndani ya michuano ya Kafu, mmecheza kikafukafu. Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri.
Bwana, niambie kwanza kwa upande wa management namna ambavyo mlivyojiandaa hususan kwa michuano mizima kwa ujumla.
Yeah, tumejiandaa vizuri sana na uzuri sisi sio wageni kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tunapoanza tunajua tunatakiwa tuanze vipi na tuishi vipi kwenye haya mashindano. Target yetu iko wazi msimu huu na ilikuwa lazima tuanze vizuri hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya maandalizi yote na tumepata kile ambacho tumestahili kukipata hii leo.
Wakati mchezo unaendelea, kuna muda mlikuwa mkishambuliwa na nilikuwa nikiona ulikuwa umetulia sana, lakini wakati dakika za mwishoni zinakaribia, hamasa ilikuwa kubwa sana. Mawazo yako yalikuwa yapi kuhusiana na wana Simba ambao waliotoka sehemu mbalimbali kuja Malawi kuja kuwasapoti?
Ya, kwanza kwenye football lazima ukubali kushambuliwa, ndo raha ya mpira, na kuna muda lazima ukubali kupigwa pressure ndio una enjoy. Unajua kuangalia mpira upande mmoja tu na kuhaitira. Kwa kuna muda lazima ushike roho. Kwa hiyo wakati nashambuliwa nilikuwa roho mkononi, lakini namshukuru Mungu vijana wetu hii leo walikuwa superb sana kwenye eneo la defense, tumecheza vizuri sana na nilikuwa nafikiria kama tunapata matokeo mabaya ni kwa namna gani watu ambao wamekuja kuiunga mkono timu wangeumizwa na matokeo hayo, lakini wachezaji wetu wanatambua thamani ya mashabiki na wamewalipa kile ambacho wamestahili.
Wakati mchezo unakaribia, siku zinasonga, yaliibuka mengi kuhusiana na benchi lenu la ufundi. Kwa namna gani mliweza kuihandle hii pressure hasa kwa upande wa kocha Mgunda?
Kwanza Mgunda mwenyewe ni kocha ambaye ameishi kwenye football kwa miaka mingi, amecheza na ameongoza, anafahamu pressure, anafahamu mizengwe, anafahamu kebehi. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu binafsi hakuwa na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu alijua wanaoongea ni Watanzania ambao wameishi nao miaka yake yote, na uzuri kwamba Juma Mgunda ametokea Tanga ambako ndio kuna mizizi ya watu wanaojua kuongea. Kwa hiyo hakuwa na mashaka hata kidogo, na sisi kama utawala tulijaribu kufanya kwenye uwezo wetu ili kumuondolea pressure, na ametulia, amefanya kazi yake. Ile Watanzania wanafurahi kazi ya Juma Mgunda akisaidiana na Selemani Matola.
Ahmed, wakati timu inafanya warm up, nilikuwa nikimtazama yule mtafiti wenu wa michezo Calvin Mavunga, mtu muhimu sana, japokuwa watu wengi hawamuimbi, lakini wanaofuatilia football wanamuelewa. Alitangulia, alikuja na timu au ilikuwaje? Wakati kuja Malawi, Calvin Mavunga alitangulia kuja kuwasoma Nyasa au mliambatana naye kwa pamoja?
Sijakuelewa. Tumekuja naye siku ile ambapo timu imesafiri. Huwa hatangulii yeye, huwa anakuja na timu siku ile ambayo timu imesafiri.
Baada ya mchezo kuisha, nimezungumza na CEO, amezungumza pia kwa niaba ya management, kuridhishwa na kile ambacho kimefanyika, lakini bado kuna safari nyingine, dakika 90 nyingine za Dar es Salaam. Mnajiandaa vipi na lipi ambalo unawaambia wana Simba?
Ya, kwa hiki cha leo tunafurahi. Usipofurahi leo maana yake unamkosea Mwenyezi Mungu, amekupa kitu kizuri alafu usifurahi. Lakini haturidhiki. Haturidhiki kwa sababu bado safari haijaisha. Mabaki mchezo mwingine wa dakika 90 mpya kabisa ambazo ndizo akili zetu wana Simba. Tukimalizia kusherehekea hapa watu wote tunahamishia tarehe 17. Tuone ni kwa namna gani tunakwenda kwenye mchezo huo, tunapata ushindi na kwenda kwenye hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo leo tunafurahi lakini hatuwezi kuridhika kwa sababu kuridhika ni sababu ya kuanza kupoteza kile ambacho kiko mbele yetu. Na uzuri kwamba Simba tumesha kupitia nyakati kama hizi. Msimu uliopita mechi yetu ya kwanza mechi yetu dhidi ya wa Botswana tuligonga goli 2 safi kabisa, tukafurahi tukaridhika. Mechi ya marudiano ngoma ikaja kapinduka, tukala goli 3, tukaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo safari hii hatuhitaji kurudia makosa, ndio maana tunasema tumefurahi lakini hatujaridhika. Bado tuna kitu kikubwa ambacho tunapaswa kwenda kukifanya tarehe 17.
Mimi nikushukuru.
Asante.